Another beautiful Monday, ladies and gentlemen, and kutoka Wasafi TV, introducing to you our Man Crush Monday for the week, and this goes to your favorite football player, Mbwana Samatta. Mbwana Samatta is a Tanzanian professional football player. Alizaliwa Disemba 23 mwaka 1992 in Dar es Salaam, Tanzania, ambaye currently anaichezea timu ya football KRC Genk nchini Ubelgiji na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Ukizungumzia wachezaji wa mpira wa miguu bora zaidi Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Mbwana Samatta ambaye pia ni mchezaji anayetizamwa sana na vijana wengi wanaochipukia kwenye maisha ya soka. But there is always a beginning of everything, especially ikija kwenye upande wa mafanikio. Alianza kuchezea timu ya Mbagala and that was way back, na ndo kipindi hicho ambapo kipaji chake kiliweza kutambulika, and thereafter akahamia African Lion kwa muda wa miaka miwili, na ni kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2010 ambapo ndipo alipohamia katika klabu ya Simba na kucheza mwaka mmoja tu. And as days went on, Mbwana alizidi kupiga hatua na mwaka 2011 Mbwana alihamia katika klabu ya Congo ambayo ni TP Mazembe, ambapo aliweza kufunga magoli 60 ikiwa ni pamoja na kufunga magoli 6 katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na kuiwezesha timu yake ya Mazembe kutwaa kombe hilo. Kupitia kazi zake za football, Samatta amefanikiwa kupata mafanikio makubwa sana. I could say ni kijana ambaye ameprove vijana wengi kwamba inawezekana kufanya maajabu katika career yako na kufika mbali zaidi. Mbwana Samatta has made Tanzania proud mara kibao, ikiwa ni pamoja na tukio la tarehe 7 mwezi wa kwanza 2016 ambapo Samatta alifanikiwa kuwa Mtanzania wa kwanza na mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuteuliwa kuwa mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wa ndani kwenye tuzo za Glo CAF Awards zilizofanyika Abuja nchini Nigeria.
The African Player of the Year, based in Africa, and the winner is Mbwana Ali Samatta.
Na baada ya hapo ilikuwa ni mafanikio juu ya mafanikio. Mbwana Samatta alifanikiwa kusign mkataba wa miaka 4.5 na timu ya KRC Genk nchini Ubelgiji ambayo ndo timu anayoichezea mpaka hivi sasa. And after that the rest is history. Amongst vijana wachache wenye uwezo mkubwa na wenye mchango mkubwa kwenye kuipeperusha bendera ya Tanzania internationally, Mbwana Samatta ni mmojawapo. Na vijana wengi kitaani wana ndoto za kuja kuwa kama Mbwana au hata zaidi ya Mbwana Samatta. He has become an inspiration kwa vijana wengi, and to that we are proud and we congratulate him kwa mchango wake mkubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Tumewasha.